Kweli sijakuzoea hivyo bwana.
Kama unavyoniona hivi, kwani si moja moja, hakuna tatizo lolote.
Lakini kwenye grupu mpo mnashika, mko huku chini kabisa huku.
Na
Mpo chini kwenye msimamo pale.
kawaida unajua mtu anapokuwa chini baadaye atakuwa juu zaidi ya wale ambao walikuwa juu, afu ya wale wengine wakawa chini.
Lakini huu mpira kaka.
Ndio maana nikwambiaje kwamba wale ambao walikuwa juu baadaye watakuwa chini, sisi tutakuwa juu.
Kile kiwango cha leo umekionaje?
Ni kiwango cha kawaida tu ambapo siwezi kubeza sehemu aina yote, sababu wachezaji wamejitahidi kadri uwezo wao, umeelewa kwamba tumecheza na Al Ahly ambayo international, ambayo timu ni kubwa, ambaye katika nafasi ya Afrika wanashika nafasi ya kwanza, umeelewa. Kwa hiyo siwezi kuibeza kwamba ni timu ya kawaida. Huwezi kusema kwamba kwa nini Yanga amecheza na Al Ahly kwamba ni timu ndogo. Al Ahly ni timu kubwa Afrika mzima ambayo wanajua kwamba imeshika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo siwezi kubeza, ambapo ni mechi, ni mchezo wa kawaida, kuna kufungwa na kusuluhu na kufanyaje. Kwa hiyo mimi leo nimesuluhu kwamba nimejifunza kupitia kwa wao, na maana mechi ambayo itakayofuata na Medeama ambayo tutaenda kucheza nyumbani kwao Ghana, ina maana kwamba nitakuwa zaidi na kujifunza kwa Al Ahly. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kwa nyanyasa wachezaji wangu wala kujuzi wa coach wala nani. Mchezo ulikuwa vizuri, basi ulikuwa sio bahati yetu.
Hamjakata tamaa.
Ndio maana nikamwambiaje kwamba mchezo katika maisha kwamba huwezi kukata tamaa, kwa sababu kutokana kwamba bado muda na takriban bado mechi nyingi. Hii mechi takriban ni mechi ya pili ambapo Yanga kuna mechi takribani kama mechi nne zilizobaki. Kwa katika mechi nne kuna pointi takribani pointi 12. Kwa katika pointi 12 na ile chukua moja kuna pointi takribani 10 na takribani pointi 13. Kwa hiyo katika pointi 13 ukiniachana tatu na hizi nne na tisa nikibaki na 10 nikibaki nazo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo siwezi kukata tamaa. Siwezi kukata tamaa kwa sababu nia nao na sababu naye. Kutoka na uhaba kikosi nilichokuwa nacho. Al Ahly ni timu kubwa, Yanga ni timu kubwa, imemzidi Al Ahly, imemzidi Yanga kwa uwezo na kifedha na kusajili wachezaji ambao waliokuwa juu zaidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo niseme kwamba hatuwezi kukata tamaa, nia tunaye, sababu tunaye. Sababu miaka takribani ya nyuma tulikuwa hatuwezi kufanya michezo kama huu na kufika kwenye hatua hizi na kusuluhu na sisi kwa moja moja.
Pacome Zouzoua, una nini cha kumwambia?
Mimi niseme kwamba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, ninamshukuru sana Injinia Hersi Said kusajili wachezaji ambao si hatuwajui na tuwatambui. Mimi sikumjua kama Pacome kama atasajiliwa mchezaji kama ule. Leo hii timu nimemuona katika uwezo wake takribani mechi nyingi ambazo anazionyesha katika uwezo. Kwa hiyo niseme nimshukuru sana Mwenyezi Mungu na nimshukuru sana Injinia Hersi Said, rais na sio rais na mwenyekiti wa CAF na anasema vilabu vyote CAF ambao wanamtambua. Kwa hiyo niseme
Ikiwemo Simba pia ni rais wao.
hiyo inajulikana, ndio maana wewe mbea afu wewe mnafiki, afu baadaye nitakuja kuulizwa mimi kwamba Maki kwa nini unazungumza vile. Anajulikana rais wote wa vilabu vyote, sio Simba peke yao, hata Namungo, kina nani, nani kina Ihefu, sijui na nani, vilabu vyote ambavyo vinashiriki, sio Mamelodi Sundowns, Al Ahly wenyewe, sijui nani watufunga. Yani ndio hivyo vilabu ambavyo vinajulikana. Kwa hiyo niseme nimshukuru Allah, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua ukipata pointi moja mshukuru sana Mungu, kwa sababu Al Ahly sio timu ndogo ambayo ya kuibeza. Al Ahly ni timu kubwa, na niseme kwamba sisi tuko vizuri zaidi ya wao, ni kawaida tu. Unajua siku zote unaweza kucheza nyumbani ukaa ovyo, lakini nyumbani kwao ikawa zaidi, na wale wanatutambua na wanatujua zaidi. Tulicheza nao miaka 2014 nyumbani kwao wakavaa mpaka viatu nyumbani kwao, mpaka tukafika mpaka hatua matuta, na tukaenda 2016 tukafika dakika 96 zilikuwa za nyongeza wakatufunga. Kwa hiyo niseme kwamba ni mchezo wa kawaida na Al Ahly siwaogopi, ni jambo la kawaida kwamba nionyeshe kwamba mzungu na mimi Mswahili, mimi ni zaidi ya yeye ambaye rangi yake nyeupe ya kupaka chocolate.
Asante Mike.
Asante.